Sheni.
Mteule.
Pepo mbaya wewe.
Mungu asante mtukufu. Yaani Peter. Peter. Kwa nini?
Umesema utagharamika, si ndio? Mtagharamika.
Mteule, tupo tayari kwa kila jambo. Tumejitolea, lazima tufanye kazi ya Mungu.
Peter ambaye mmekuwa mkiishi na yeye, si Peter ambaye mko naye sasa hivi.
Ndio. Hai.
Peter ni mchawi. Na wacha niwaambie.
Ndio.
Ukweli unafichuka ya kuwa Peter ni mkubwa wa Queen wa Murang'a.
Ai, mkubwa tena.
Yeye ndio kiongozi wa hao watu wote.
Ina maana alijiunga nao. Ai.
Peter ndio kiongozi wa Queen wa Murang'a. Peter ndio kiongozi wa anko yako.
Tiso.
Yeye ndio kiongozi wao.
Ai.
Mkienda safari anatafuta njia ya kukataa kwenda, kwa sababu anajua akienda mwenyewe anajua nini inaenda kuwakuta. Safari mingi hamjaenda na yeye.
Ndio.
Yeye ndio muhusika wa hii mambo yote. Wakati ambao mnatoka kwa nyumba, mkienda safari ya kufanya mission, kuna mafuta huwa anawapatia kila siku mjipake. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Basi anakuanga amewafunga barabara, amewafungia njia zenu.
Na huwa anatulazimisha sana. Huwa anatulazimisha.
Sasa nisikilizeni. Ukitaka gharamika, basi gharama ndio hii.
Ndio.
Huyu Peter ambaye mnaona lazima mfanyie kazi.
Kazi ipi mteule?
Inabidi
Ndio.
muandae safari. Nataka muandae
Safari.
Safari. Hii safari ni ya kuelekea Mombasa.
Naam.
Nimeambia nitawaletea holy acidic oil. Holy
acidic oil.
Hii holy acidic oil itawasaidia kumkamata huyu kijana.
Ndio.
Kwa sababu kwa sasa hivi hamtampata. Itamvuruta, itamleta karibu. Nataka muende, nataka mjiandae. Na si kazi rahisi. Kwa sababu itabidi muende mchimbue Queen wa Murang'a. Umesema mfanye nini? Mchimbue. Mahali ambapo tulimuweka. Inafaa muende mchimbue. Beka, si unakumbuka?
Nakumbuka.
Nataka muende mchimbue mwili wake na roho yake. Queen wa nani?
Wa Murang'a.
Nimesema mfanye nini?
Mchimbue mwili.
Mfanye nini?
Mchimbue roho yake na mwili wake.
Nataka mchimbue.
Naam.
Arudi aonekane Queen wa Murang'a. Kwa sababu kwa wakati huu nyumba ambayo Queen wa Murang'a ako sasa hivi ndio makazi ya huyu kijana wenyu Peter aka Shipototo. Hiyo ndio makazi yake sasa hivi. Yeye ndio kiongozi huko. Yeye ndio mfalme wa wachawi wote. Kama mmesikia wachawi, basi achaneni na wachawi ambao mnaona hawa. Basi Peter ndio mchawi. Hawa wachawi ambao mmekuwa mkiona wako chini ya uongozi wa Peter.
Peter mmoja huyu, Peter mmoja.
Nyinyi mmekuwa mkiteseka na Queen wa Murang'a, mmeteseka na Mutiso, wengine wanateseka na wachawi wengine. Lakini ukweli ni kuwa Peter ndio mfalme wa hao wachawi wote. Na wamesambaa sana. Ametengeneza mizizi mingi sana. Mizizi ya wachawi kwa wakati huu ni mingi. Basi yeye ndio mkubwa wa wachawi wote. Uko tayari kusikia gharama?
Niko tayari, mimi niko tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari. Kwa jambo lolote mimi niko tayari.
Na kabla tukue tayari niulize swali moja.
Uliza.
Kama utaniruhusu.
Uliza swali.
Sasa tukigharamikia anaweza akarudi hali yake ya uhalisia kawaida ya kitaa ama itakuwa ni ama bado atakuwa tu mchawi?
Kurudi atarudi ikiwa mtafuata masharti ambayo yatakuwa, kwa sababu ni masharti magumu ambayo hamjawahi kutana nayo tena. Ni masharti magumu ambayo hamjawahi yaona tena kwa hii maisha.
Mko tayari sasa? Sharti la kwanza ni kuandaa safari. Kabla mjaandaa safari, nitawaletea mafuta ambayo ni holy acidic oil ambayo mimi mwenyewe nimeitengeneza. Hiyo itakuwa ni mafuta au ya kumvuruta aje karibu na nyinyi. Mtamfunga kamba, mnasikia, mpaka Mombasa.
Nasikia.
Atakuwa katika mavazi yake nyekundu mpaka wapi? Mombasa. Mkifika Mombasa pia mumpake. Mombasa ndio mji ambao majini wote hukaa ndani ya bahari. Huo ndio ufalme wao, na mfalme wao ni Pita. Pita ndio mfalme wa wachawi. Kuna mke wa mfalme anajiita Zafania, mtamkuta huko. Unanisikia?
Ndio.
Huyu Pita ambaye mnaona ameoa mke anajiita Zafania. Kiuhalisia mkimwangalia Pita hana mke, si ndio?
Ndio.
Lakini kweli unakuja kujua kujulikana kuwa Pita ana mke na ana watoto ambao wanajiita Prince.
Watoto.
Mkiona akijiita Shipototo, mtoto wake anajiita Shipoto. Hiyo ndio uhalisia ambao uko kwa wakati huu.
Tano watoto pia.
Nimesema mke wake anaitwa nani?
Shipoto.
Unajua kuna wakati wa masiara na kuna wakati wa kilio. Nimesema mke wake anaitwa nani?
Shipoto.
Kioko, nimesema mke wake anaitwa nani?
Yaani kijana mke ambaye
Nimesema anaitwa nani?
Zefania.
Wewe unasema Shipoto umetoa wapi?
Ah, Shipoto ni mtoto wake.
Shipoto. Shipoto ni mtoto wake.
Nimesema Pita ana mke ambaye ni mke wa mfalme, anajiita Zafania. Mtoto wake wa kwanza anajiita Shipoto. Wa pili anajiita Shipo. Wa mwisho anajiita Shi. Inakuja inatoka Shi, alafu Shipo, kuna Shipoto, kuna Shipototo. Na huu ndio ukweli ambao umefichuka.
Na hiyo jina imetoka wapi? Juu sasa hiyo ni majina ya ajabu.
Majina yetu.
Hii ni majina ambayo hamjaiona duniani.
Nasikia like
Pita kwa wakati huu, hiyo jina alijiita kutokana na vile alikuwa anakula vinembe za wanawake. Amekula vinembe za wanawake milioni 1 katika hii dunia. Watu ambao wanakufa, yani anakata kinembe anakula.
Huu Pita mpole, huu mmoja huu mpole. Huyu.
Mkiangalia mke wake Zefania ako na bolingo kwa kichwa, amemea hapa bolingo kubwa kabisa, kwa sababu akikata bolingo ya mwanaume kama juzi vile wamekata Chris, wameenda kuwekea mke wake hapa, wanaongeza sasa ni refu inaelekea kufika chini. Huyo ndo mke wa mfalme.
Ina maana kazi yake ni kukata watu vinembe vyao.
Sasa nisikilizeni, masharti ndio haya. Muandae safari, pale ambapo mtakosea mniite. Mmesikia? Andaeni safari, muende mpaka wapi? Mombasa. Nimewambia nitawaletea holy acidic oil. Mfike Mombasa. Mkifika Mombasa, muende katikati ya bahari nyinyi wote watatu. Mtatoka kuko na jiwe nyeupe. Jiwe linakaje? Nyeupe. Hiyo jiwe ambalo mtaliona, mimi mwenyewe nitawaonesha. Hilo jiwe ndio Queen wa Murang'a. Mkuje nalo, mkikuja nalo mlipasue. Spirit ya Queen wa Murang'a itatoka ndani kama moshi, utapanda juu. Na mkipasua muende mbali kabisa na hapo, ili huo moshi usiwapate, uvume uende baharini. Tunaelewana? Baada ya hapo, vile mmefunga hivyo Pita, mtachukua hilo jiwe katikati, mtaweka maji, kisha mtamwagilia. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mtambeba mwende mtupe wapi? Baharini. Mwende nyumbani. Mkae nyumbani siku ngapi? 3. Mrudi kumwangalia, mtapata huo mwili hauyuko. Mtapata kitambaa cheusi juu ya maji. Nikidhani mmeona Pita na kitambaa hapa.
Hicho kitambaa ndio kitabaki peke yake juu ya maji. Kisha mtachukua meli, mtachukua nini au feri, chochote ambacho mtachukua, mwende mpaka kwa ukingo wa bahari. Unanisikiliza? Katika ukingo wa bahari mtapata mwili wa Peter ukiwa huko, akiwa amekaa kama ajielewi.
Huu ama kingo.
Mimi nimewaambia bore vile mtaelewa.
Kingo ni pembeni, wendi na meli.
Nimesema muende, nyinyi muende, mtaenda, mimi nitawaelekeza. Haina haja tujulizane kuelezana Viswahili, kwa sababu si wakati wa kuelezana kufunzana Viswahili. Nitawaeleza mpaka katikati, nitawaeleza mimi mwenyewe, nitawaelekeza. Mtampata akiwa ameishiwa nguvu. Mtu asimguze. Kuna huyu samaki ambaye akikushika kwa kichwa anafunga kichwa chake hivi, mnamjua? Kuna samaki ambaye ukimpata anakaa hivi, anakaa nyota, mnamjua? Ukimweka kichwa anashika hivi, mnamjua? Huyo samaki nataka mtachukua, alafu mwekee Peter ashike kichwa chake kabisa, umesikia? Mkono mmoja ipite hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine nyuma. Mtachukua maji mtamwagilia. Kuna nyoka nyekundu ambayo itatoka ndani ya mdomo wake, nyoka ambaye hajawahi onekana kwa hii dunia, atatoka kwa mdomo yake. Nikidhani mnafuata masharti. Hiyo nyoka nataka mchukue, mkiingiza wapi? Baharini, itaenda kuwa mfalme. Kisha mtamchukua Peter, mtamrudisha pahali ambapo mtakuwa. Nitakuja hapo kumalizana na yeye. Mmesikia? Na nitawarudishia Peter wenyu vile mnataka.
Tunakusikia.
Lakini kwa wakati huu msiposhikilia imani na maombi kabla mjaenda Mombasa, Peter atawaangamiza. Ukweli ni atawaangamiza. Kwa sasa hivi Beka, nataka ukimbie. Uende uangalie watoto wote, umesikia?
Angalia.
Nisikilize, ukifika huko
Naam, mteule.
mwende mtoe hizo irithi kwa meno, mtoe zote. Mtoe nini? Irithi zote kwa meno.
Zote kwa meno.
Kisha mchinje kondoo. Kwa wakati huu sijui mtatoa wapi kondoo. Mchinje, mwakunywishe damu yote. Mkunywishe watoto hiyo damu ya kondoo.
Kondoo.
Ndiposa kila kitu kitakuwa sawa. Tumeelewana?
Tumeelewana mteule.
Nataka kabla hujatoka hapa, unajua Beka ametoka tu, lakini nataka umuombee. Omba kwanza kabla hujatoka hapa. Ukifanya makosa yote kutokuomba, basi mwenyewe utajilaumu.
Sasa kondoo tutamtoa wapi? Lakini Mungu ata provide. God will provide. So family, hao ndo tunapitia, lakini yote tunashukuru Mungu tuko hayo, sababu hatuna budi. So sasa tuamini na tuombe. Mfalme wa majeshi, Mungu mwaminifu, tazama Mungu wangu, tunakushukuru kwa ajili umetufungua macho, umetuonekania, umetupa nguvu mfalme, na umetuongoza kwa mteule wako mfalme. Kwa maana Mungu wangu, tujalie nguvu, ukatupe uwezo mfalme, na ukatufungue macho na mawazo Mungu wangu. Shetani wa kila aina wa mipango yote Mungu wangu, ashinde kwa jina la Yesu. Shetani Mungu wangu wa kuwafunika, wa kuwatesa wale watoto Mungu wangu, na kutesa sisi na kutesa Mungu wangu Beka Clan Family, akaweza kushindwa kwa jina la Yesu. Ana uwezo, ana mamlaka, mfalme wa majeshi. Hata Mungu wangu kwa hii safari ukatuongoze Mungu wangu, ukatufungulie njia mfalme, ukatubariki Mungu wangu, ukatutendee Mungu. Tunahitaji kuona miujiza zako mfalme katika hii safari Mungu wangu. Tazama Mungu wangu, sisi hatuna chochote, lakini Mungu tunajua kwa uwezo wako utatufanikisha, maana ni Mungu mwenye uwezo. Ukatufungulia njia Mungu wangu, ukatuondolea Mungu wangu mikosi ya kila aina ya yule mwovu shetani, na ukatupigania nyoyo zetu na nafsi zetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu, omba na kuamini. Amen. Ai, Mungu wangu.